Uchaguzi, tunasema watu wakae chini Nairobi waongee, basi hakuna haja ya kupiga kura. That if after every election we have to have two people to sit down to decide on the next leadership of this country, then there is no need of telling these people to wake up to vote. Wacha ifike wakati wa uchaguzi, next election, Raila basi wakae na Ruto waongee, wasituambie tupige kura. Kwa sababu kama tukipiga kura lazima tena tuongee. Why do we spend a lot of billions of shillings kwa mambo ya kupiga kura? Wanaongea mambo ya cost of living. Sisi ni wakulima. Mimi ninalima maziwa, mimi ninalima kuku, mimi ninalima mahindi. Mimi sitaki mahindi yangu inunuliwe pesa kidogo. Kamenya mwenda pesa nyingi kwa hivi. Tupunguze bei. Sisi tulipanda kwa kununua fertilizer shilingi 6,000. Tukapeleka trakta kwa shamba. Tukangoja mwaka mzima ndio tuvune hiyo mahindi. Ukituambia tuteremshe bei ya unga, inamaanisha tuteremshe ile bei ambayo tununulia hawa wakulima hiyo mahindi, na hiyo tutakubali. Wale kuna kitu inatoka Kisumu inaitwa omena. Hiyo ni free of charge. Unaenda ocean, unatupa neti, unachukua omena, unaleta kwa duka. Bei ya omena itapungua, na hiyo haina fertilizer na haina lipa. Basi hata mahindi yetu na viazi yetu na maziwa yetu usiteremshe bei, kwa sababu hiyo iko na expenses ambayo ilitumika kupanda hiyo mahindi na kuvuna haya maziwa. Na makali mahindi ni mambo ya cost of living. Kana wa PCA ni rashimiru. Tunaanza kuogopa. Kwa sababu hivyo ndivyo post election violence ya 2007 ilianza. Hivyo ndivyo watu wetu walichomekewa na kanisa wakiwa katika jamu kanisa kule Eldoret. Ilianza hivi. Na tunasema enough is enough.